Kufikia mahala ya kwamba unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani baa zimepungua watu. Hii inatupa dalili gani? Hii inatupa kwa haraka haraka kwamba kumbe walevi wengi ni Waislamu, na ndio maana mabaa yamefungwa. Dada zetu wale wanaouza miili yao, Mwenyezi Mungu awastiri na astiri na mabinti zetu na dada zetu na watu wetu wote kwa kweli, amin ya Rabb. Unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani hawaonekani mabarabarani. Ni ishara ya nini? Hii ni ishara kwamba hawa ni mabinti wa Kiislamu. Kama si mabinti wa Kiislamu, kwa nini wasimamishe biashara zao? Bwana mmoja ananiuliza, Sheikh, nafanya biashara ya bangi, ndiyo inaonipa riziki, tena akaiita riziki, ndiyo inayonipa riziki ya kufanya futari. Je, Sheikh, kuendelea na biashara hii ni sawa, ni halali? Niendelee nayo? Angalia vipindi wanavyoulizwa mashekhe kwenye maridio katika maswali makubwa. Shekhe, mimi naishi na kimada, naishi na mwanamke sijamuoa. Je, mwezi wa Ramadhani kunipikia futari ni halali? Maswali mengi mkifuatilia kwenye maridio yanaulizwa hayo. Kwa hiyo sisi tumeuelewa Uislamu kwamba kumbe unaweza ukaswali na huku una kimada. Tumeelewa Uislamu kumbe unaweza ukaswali alafu biashara yako unauza bangi. Kumbe unaweza ukaswali alafu siku moja moja unakwenda kunywa pombe. Lakini la kusikitisha zaidi, na huenda linarudi kwa sababu ya mazingira ya malezi na nini, la kusikitisha ni kwenda sehemu kunayouzwa nguruwe, kuwapata vijana wa Kiislamu wanakula nguruwe. Billahi alaika, kijana wa Kiislamu, basi hata haibu hauna. Uislamu huu ndugu zangu ni Uislamu uliotengenezwa rasmi katika kuwafanya Waislamu wawe hii hali unayowaona. Mwezi mtukufu wa Ramadhan utubadilishe katika mazingira hayo. Mwezi mtukufu wa Ramadhan tuupokee kwa taratibu ambazo Mungu anazipenda na wala si kwa taratibu ambazo Mungu hazipendi. Lakini si hivyo tu, tuweke nia ya kwamba ukimalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mimi nitakuwa na mabadiliko.